Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu wapenzi watukufu wa Kiislamu, kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuendelea kutupa afya, maarifa na akili. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, naomba leo nizungumze kwa ufupi sana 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 ili labda muelewe hii clip. Tulikuwa tukizungumza siku tatu hizi karibuni mfululizo au wiki nzima tukizungumzia kuhusu ukweli wa Qur'ani. Akatokea bwana mmoja anaitwa Ismaili Said au Timotheo. Mtu huyu akasema yeye alikuwa ni shekhe au imamu wa msikiti. Anasema akaamua kubatizwa. Kubatizwa ni haki yake ya kimsingi, kila mmoja na uhuru wa kuchagua dini. Baada ya hapo akaizungumza sana Qur'ani kuwa ni maneno ya uongo, imesema uongo. Tena akasema aliyetoa ripoti hizo ni Aisha, mama wa Waislamu duniani. Tukajaribu kumuomba aje athibitishe, akakubali, baadaye akakataa, kwa sababu anajua Tanzania ina wahubiri hatari sana. Anajua Tanzania ina watu wanaijua Biblia, wanaijua Qur'ani, wanaijua hadithi na wana ufasaha wa kueleza kitu mtu akaelewa. Anatujua. Bahati nzuri bwana akaenda akazugazuga, akawa kafyatuka. Lakini tukafikiri kwamba ideology hii ikiachwa itakuja kuleta madhara makubwa kwa kizazi kijacho. Lazima tuweke mifumo. Na tukasema matatizo yote haya ni wahubiri kusimama kufanya kazi ya Mungu. Sasa tumejaribu kukubaliana leo, tulikuwa mimi na ndugu yangu mhubiri maarufu Abubakar Kada. Tumefanya press leo kwa watu watakaoiangalia Mtoro TV, watakaoangalia Kibla 10 YouTube, tumezungumza mle vizuri, na YouTube zinginezo za Kiislamu. Tumesema kwamba tarehe 18 Januari hii inayokuja, yani tarehe 18 mwezi wa kwanza mwaka 2025, Waislamu wote na wasiokuwa Waislamu watakaotaka ambao sio Waislamu wanakaribishwa. Tutakuwa na muhadhara mkubwa sana utakaofanyika katika ukumbi wa Starlight Hotel. Tumekwenda leo, tumeconfirm siku, tukaipata siku hii iko wazi kwa watu wote waje mle. Hatumlengi yeye huyu bwana, wala hatuna shida naye, wala hatuna shida naye. Shida yetu kubwa hapa ni kuja kumzungumzia Mungu wetu na kuizungumzia Qur'an. Sasa kama kuna watu watahitaji kuja kushiriki, ahlani wa sahlan. Kama kuna watu watakuja kushiriki, ahlani wa sahlan, tunawakaribisha. Mada kubwa, je, Qur'an takatifu na Biblia, kipi kitabu kimesema uongo? Kipi kitabu kipo sahihi? Tutaviangalia vyote viwili. Mada itatolewa kwa ustaarabu wa hali ya juu na kwa umakini wa hali ya juu na kwa uzalendo wa hali ya juu, bila bugdha, bila chuki. Kwa hiyo tunawaomba Waislamu wote, Waislamu wote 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 wajitokeze bila kukosa. Sasa niende kwenye gharama ambazo Wakristo kwa roho zao mbaya, baadhi yao, sio wote Wakristo. Wako Wakristo wastaarabu kabisa, waungwana kabisa, wapo. Mimi kama Muislamu na Waislamu, dini yetu haikutufundisha chuki wala kutufundisha kuwalaani watu. Ni dini ya huruma, kuwahurumia watu. Sasa wako Wakristo wenye chuki baadhi, Wanajaribu kuzungumza haya ili kuwafanya wale Waislamu wanaotaka kutoa washindwe. Lakini nataka nikupeni nasaha Waislamu, kigezo kwenu nyinyi si mpaka mwambiwe na Mkristo au mkatazwe na Mkristo. Nyinyi iangalieni Qur'ani na Sunna za Mtume. Mungu anataka nini na anasema nini. Suala la kutangaza dini Waislamu ni suala la kila Muislamu. Lakini Mungu akasema liwepo kundi miongoni mwenu linaloamrisha mema na kukataza mabaya. Kundi hilo sasa ndio sisi kina Mwaipopo, kina Mazinge, kina Abubakari Kada, kina nani, kina nani, ndio kazi yetu. Na bado Mungu akawataka sasa wale watu wenye uchumi, wenye uwezo watoe katika kile alichowapa Mungu ili kuwezesha yale mambo ya dini yaende, kama kujenga misikiti, kujenga madarasa, kununua misahafu, kununua vyombo vya kufanyia kazi ya Mungu, kusimama kukodia watu kumbi kama hizi, wakafanya kazi ya Mwenyezi Mungu. Akisilimu mtu katika hili, asiposilimu mtu katika hili, lakini ujumbe wa Mungu umefika panapotakiwa. Ni fadhila kubwa sana mnapata Waislamu, kubwa mno, kubwa mno. Kwa hiyo tungeomba kutoa utaratibu. Ukumbi ule ni full AC, full air condition. Tutakuwa na YouTube karibuni 15 ambazo tumeconfirm nazo kwa leo, za Kiislamu na za kijamii. Baadhi ya YouTube zitarusha live ili duniani watu waone, kwa sababu watu wanafikiri tunafanya sisi habari za kufuatilia watu au za kufanya usanii. Baada ya hapo ukumbi, mkutano utaanza saa 3 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Pale kuna msikiti huko pale wa Kisutu, Masjidi Raudha, tutasali, na mle mle ndani pana kapeti na kuna sehemu ya kusali, tutasali. Kuna sehemu ya kutawadha. Ni ukumbi wa Kiislamu, hauzi kilevi chochote. Jambo la tatu, gharama za ule ukumbi ni 2,400,000. Ndio gharama yake. Hatutaki kusema uongo hili dini. Tunalifanya hili ili tulipe thawabu na Mungu. Na wewe tunayekwambia ukifadhili hili utalipwa thawabu na Mungu. Na sio lazima ufadhili. Hata kama una kidogo wewe toa. Tukitoa wewe na wewe na wewe nusu na robo tukaunganisha, tunapata kitu kikubwa. 2,400,000. Bado tunahitaji tupate flyers nyingi sana kama 50,000 za kugawa. Baada ya hapo tunahitaji gari ipite. Baada ya hapo tunahitaji zile speaker ndogo, public address system ile vyombo vidogo vile, sio yale maspika makubwa ya nje. Kuna watu maalum wana vyombo vile vya kufunga kwenye hall, unazungumza sauti inasikika vizuri. Tuna kodi, hatuna vifaa hivyo. Hivi ndio vitu muhimu tunavyohitaji. Gharama yote tulikuta inafika kama milioni 8 na kitu. Gharama yote yote kumaliza mkutano. Tofauti na kule, kule ilikuwa hela nyingi sana, tusingeweza. Kwa hiyo tunakuombeni Waislamu tuendeleze zoezi. Mkutano upo siku ya Jumamosi tarehe 18 ya mwezi wa kwanza 2025. Muda ni saa 8, saa 3 asubuhi mpaka saa 12. Mungu anajua nafsi zetu zimelenga nini na anakujueni nyinyi Mungu aliyekupeni uchumi. Mungu anaeleza katika Qur'ani sura Toba sura ya 9 aya 111. Mwenyezi Mungu anasema iko adhabu, nikuonesheni, hakika Mwenyezi Mungu amenunua kwa Waislamu mali zao na nafsi zao, wazitoe wakapigania dini ya Mungu na Mungu akawalipe pepo. Hebu fikiria, Mungu mali amekupa ni yeye, amekupa yeye, pepo ni ya kwake, lakini huyo Mwenyezi Mungu akasema sasa amenunua kwenu hicho alichokupeni, Anakinunua tena Mungu. Mkitoe sasa ili kufadhili dini ya Mungu, siku ya kiyama Mungu akupeni pepo. Ni kufaulu kulioje na ni dini ilioje. Bado Mungu akaenda mbali katika aya nyingine akasema, enyi Waislamu mlioamini, nikujulisheni adhabu itakayokuwa kwenu, adhabu, nikuonesheni biashara itakayokuwa kwenu adhabu iumizayo. Mungu anaanza kutuuliza kama kweli tunazingatia. Mungu anatuuliza, nyinyi Waislamu, nikujulisheni biashara, nikuonyesheni biashara itakayokuwa kwenu adhabu iumizayo siku ya kiyama na makaburini kwenu. Mungu anajua iko adhabu inayoumiza, iko adhabu kali sana siku hiyo. Sasa ili uepukane na hiyo adhabu, Mungu anasema biashara yenyewe ni hii, mkiifanya mpigania dini ya Mungu huku mkitoa mali zenu na nafsi zenu. Mungu anaanza mali. Mungu anaanza na mali. Waislamu, mali kutoa ni kitu kizito sana, ni mtihani mkubwa, tena mkubwa mno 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 mno. Kwa ndugu zangu, mimi sitaki niseme sana leo. Yeyote aliyejaliwa mali achangie. Atakayeona kufanya hivi anahujumiwa au anadhulumiwa, anaweza akaacha. Hii dini mimi sio yangu, nimesilimu nimeikuta. Qur'ani sio kitabu changu, nimesalimu nimekikuta. Muhammad sikumleta mimi duniani, Mungu ndio amenitaka. Ni Mungu anatukataza kufanya mambo ukikasifisha nafsi yako kwa lile ambalo huna uwezo nalo. Uwezo wangu ni kusema Mungu anaona, na kiama kikisimama kesho nitasema Mungu, mimi ukunipa mali, ulinipa elimu ya kuelewa machache katika dini yako, sikuwa mwana wa chuoni. Kila ulichonipa ya Rabbi, nilijitahidi kutetea dini yako, lakini watu uliowapa maarifa ya kuweza kupata fedha walikataa. Hiki ndio nilichokifanya Mungu, wewe uliyajua zaidi na unajua. Nitamwambia Mungu maneno hayo. Kwa hiyo ndugu yangu, hebu fanye hili zoezi liweze kufanyika. Tukamweleze Mungu, tukamtangaze Mungu. Na Mungu anasema atakayeni nusuru mimi Mwenyezi Mungu, atakayeni nusuru Mungu. Sio kumnusuru kwamba Mungu amekwama. Sasa hapa tafsiri ndio kidogo watu wengi wanapiga chenga. Atakaye nusuru dini ya Mungu, Mungu anatoa ahadi, anasema na yeye atamnusuru. Wallahi na hapa, Muislamu yeyote anapofanya kazi ya Mungu kwa uadilifu na kwa umakini na kwa yakini na tauhidi, Mungu hawezi kumwacha, atamnusuru na mambo mengi sana. Labda nihitimishe na kisa hiki. Kulikuwa na Mpemba mmoja hapa Dar es Salaam, simtaji ila nasema tu ile wajihi wake. Huyu Mpemba alikuwa ni tajiri, mpaka leo ni tajiri, ni bilionea. Alikuwa na duka kubwa la jumla. Wakati ule wa nyuma, nakumbuka hata mtu aliwahi kupigwa risasi hapo hapo akafa, wengine wakajeruhika. Watu walikuwa wanakuja kuchukua pesa kila baada ya muda mchache, milioni 100, milioni 200, milioni 300, hela zinaibiwa kila siku. Umpemba akaenda kwa mashehe akawaeleza, jamani, hiki ni kisa kipo kabisa, na kama anasikia mwenyewe atakubaliana na mimi, na wala sina haja kumtaja, nakitoa kama mawaidha. Huyu bwana mashehe akamwambia, bwana, tatizo lako ni kitu kimoja, wewe utoe sadaka, hata zaka kwako ni mtihani, Mungu akakupa neema. Sasa yeye akasema niombeni dua. Sasa mashehe wana macho haya na macho mengine, wana macho mashehe, mashehe wana macho, wallahi billahi, mashehe wana macho. Wakamwambia nenda katoe sadaka au zaka, wakamwombea na dua. Akauliza hilo tu basi, mimi sitakwambia ni hilo tu, sisi hatuna uchawi wala nini wala tunguli. Yule bwana nakumbuka kuna msikiti ulikuwa unajengwa Dar es Salaam hapo Magomeni, hapo Magomeni. Sitaki kutaja msikiti gani. Mbele kulikuwa na nyumba, ile nyumba inauzwa milioni 150. Iko kwenye kona, iko kibla ya msikiti. Ikinunuliwa ile nyumba, msikiti utapanuliwa, utajengwa msikiti mzuri wa kisasa. Waislamu kama wanavyojua hali zao, wanaosali msikitini wengi dhaifu la hali. Kuchanga mpaka ifike 150 si mchezo. Basi watu wakahangaika kuna huku kuna huku na huku. Yule bwana akaja akasema mimi nanunua hii nyumba 150 naupa msikiti. Akanunua akawapa watu msikiti. Yule bwana akawa anatoa zaka, akawa anatoa sadaka. Ukienda Ijumaa anasaidia sana watu maskini. Wallahi na hapa kiapo kizito, wabillahi watallahi. Huyu bwana kuna wakati watu waliingia mle wataka kuiba. Wafanyakazi wake walifanya issue, walitoa siri ya ofisi. Mle ndani yule bwana huwa akiuza mauzo siku ya kwanza, ya pili achukui, anaweza kauza mpaka hata wiki. Ndio anakuja anapeleka hela benki wakati mwingine. Sasa mle ndani kuna milioni kama 500, 300 hivi imekaa. Yule kijana akafanya mpango, mfanyakazi wake na wahuni, wezi, vibaka, wakaingia mle ndani ili asubuhi anapokuja yule bwana akifungua watoke. Au wengine walikuwa na feeling kwamba wakaenda kwa nyuma ile jengo lake, wakachimba ukuta, wakaingia wale wezi. Waislamu, ogopeni ulinzi wa Mungu. Matatizo yetu yanatufika Waislamu kwa sababu tu hatufuati Mungu anavyotaka. Wale wezi mabwana wamekuwa mle ndani, pesa wameichukua, yale maboksi ya pesa. Mpaka asubuhi kuna kucha, wameshindwa kutoka. Asubuhi kuna kucha kokoliko, watu wanaenda kusali alfajiri, wanarudi, bosi anakuja mpemba anafungua na wakuta wameshika maboksi. Jamani vipi eh? Sheikh, salamu aleikum. Sheikh, tusamee bwana. Angalia nyuma kule watu wamevunja. Yule bwana alirudisha mlango akaenda kuchukua polisi, akaja akachukua. Wakahesabu pesa iko taslim. Aliwasamea akamwambia ondokeni, siwataki tena. Nini? Yule bwana alifanyiwa dua na anatoa. Kwa ndugu zangu, mtatafuta waganga, mtamaliza washirikina. Dawa ya kulinda mali na kulinda wewe maisha yako ni kutoa. Na haya sio maneno, ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema, tibieni maradhi yenu Waislamu kwa kutoa sadaka. Tibieni maradhi yenu kwa kutoa sadaka. Kwa hiyo ukiwezesha mambo kama haya, Mungu atakuwezesha na mambo yako yaende. Atakayenusuru dini ya Mungu, Mungu ndiye atamnusuru. Mungu hawezi kukuacha bure. Mimi naomba nizungumze na hili neno dogo, wale wapenzi wa mafuta, lakini kwa sababu hili ni jambo la dini, tumelieleza dini, naomba tu niache swala la mafuta, tusichanganye mambo tukaonekana tupo kibiashara, kwa sababu watu wengi kwa dunia ya leo kile unalofanya kwa Muislamu linaonekana baya tu, kwa sababu watu tumekaa watoto wa mjini wanasema kimachale, mtu anatafuta sababu tu basi, anatafuta sababu kidogo tu apate sehemu ya kusema. Sasa hebu tuache mambo ya mafuta, japokuwa wengi wamenipigia simu leo, wengi wananiuliza ni kwamba mafuta yapo, chupa ni 20,000, yanawasaidia watu wenye maradhi mbalimbali. Naomba tuliamini hilo, na hii ni Zeituni Pure Zeti. Mkutano upo tarehe 18 ya mwezi wa kwanza 2025, siku ya Jumamosi, kuanzia saa 3 mpaka saa 12. Tunakwenda kuitetea Qur'an tukufu. Mimi ya kusema ni haya nayasema. Mwenyezi Mungu, wewe unajua ya siri na ya dhahiri. Wewe ndio unaitoa amana kuwapa waja wako. Unajua uliowapa na unajua uliowanyima. Tunakuomba Mola wetu utujalie kila atakayechangia hili uweze kumuondoshea matatizo yote aliyonayo. Hata kama ni tajiri hana matatizo, lakini muondoshee maradhi. Mshushie adhabu ya maradhi, iwe sukari, iwe presha, iwe kansa, iwe maumivu ya kishetani, iwe ya kishirikina. Ya Rabbil Alamin. Kwa utukufu wa jambo hili linaenda kufanywa na sadaka hii, ambayo ataitoa yeye kusapoti dini ya Mungu, ili kwenda kuitoalisha Qur'an, kuinua Qur'an, kuitukuza Qur'an, kuipromote Qur'an. Mwenyezi Mungu ndiye sababu ya kumwondolea maradhi, kumpunguzia matatizo ya sukari, ya presha, ya kansa, ya tezi dume, matatizo yoyote aliyonayo ya siri na ya dhahiri. La pili, Mwenyezi Mungu, kama mtu atatoa hili, basi Mungu uongeze katika mfuko wake mara alfu na mara alfu, na umfanyie wepesi siku yake ya kufa. Akimwona malaika wa kutoa roho amuone kwa hali ya nzuri, kwa sura ya upole, na malaika amuingie kwa huruma, na anapotoa roho yake asihisi maumivu ili ahisi ladha. Mwenyezi Mungu tunakuomba, atakapolazwa mja huyu kwenye mwanandani, atakapolala kwenye mwanandani, tunakuomba Mwenyezi Mungu kaburi ile iwe sehemu ya viwanja vya peponi, asihuzunike wala asifadhaike. Na siku ya Kiyama, Mungu tunakuomba, baada ya kufufuliwa waja wako wote, mja wako atakao sapoti hili awe nyuma ya mtume wako Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akienda katika bustani ya pepo ambayo ni pepo ya juu, pepo ya Firdaus. Mola wetu tunakuomba na sisi wahubiri wako utuongezee ufahamu, utupe maneno mazuri, utupe busara na hekima katika mkutano huo, na utujaze ujasiri mbele ya wasiokuwa Waislamu, na ujalie kila atakayeingia katika mkutano huo awe Muislamu akuamini wewe, asiwe Muislamu aingie kwa yakini, na ukatulipe Mola wetu siku ya Kiyama. Nia zetu ni kutafuta radhi na fadhila zako wewe Mola wetu, si kutafuta utukufu wetu duniani. Utukufu wa dunia Mungu hauna chochote, ila utukufu wako siku ya Kiyama ndio wenye heri. Tunakuomba siku ya Kiyama Mungu Mola wetu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kila atakayefadhili basi umpe daftari siku ya Kiyama kwa mkono wa kulia, na wale maskini wasiokuwa na pesa uwajalie kuwapa afya njema, uwape pesa, wasaidie dini yako, uondoe matatizo ya kishetani na ya kijini na mitihani yote ya dunia. Ya Rabbi, watukufu wa Kiislamu, msiache kusubscribe, kucomment na kushare na kulike channel ya Sheikh Mwaipopo TV. Utapata mambo mengi na ya kukufariji. Mwisho wa kipindi ndio mwanzo wa kipindi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.